Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wa usalli wa usallim ala Rasulillah Sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa sanadina wa maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama. Innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Amma ba'du, fa ya ikhwatal mu'minina wa ya hurras al-aqida, usikum wa usi nafsi awwalan bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Usikum haythu qala al-qa'il: wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiyan. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nichukue fursa hii adhim wahusieni enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni sana Allah. Wakati tuliokuwa nao ni wakati ambao dunia ina kila aina ya kipambo, dunia ina kila aina ya fasihi katika matumizi ya kila unachokifanya, lakini dunia ina kila aina ya watu ambao ni hodari katika kufasiri kila unachokifanya pasina kuzingatia lipi dhumuni halisi ulilokuwa nalo katika kile unachokifanya. Lakini yote bila jumla, mwenye haki ya kuzingatiwa katika kila unachokifanya si mwingine bali ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ametuumba pamoja na kuumba ulimwengu na kuyatengeneza maisha yetu. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neno kubwa ambalo alikuwa akiwahusia masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, na hata akitutaka kila tunapokutana katika kuambiana, kila tunapokutana katika kuyajenga mambo yetu, tutangulize sana kuhusiana na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika mabwana anasema, waman lam yalbas thiyaban min at-tuqa, na yule ambaye matendo mazuri anayoyafanya, matendo bora anayoyazingatia, matendo mazuri ambayo amejipamba na kujikirimu nayo na kuyafanya kuwa ndio msingi wa kumwelezea yeye katika maisha yake, ikiwa kama ameyafanya pasina kuyaveka vazi la uchamungu ndani yake, basi ni sawasawa na yule ambaye macho yake anaona amependeza na amevaa na anavutia, lakini macho ya watu wenye kujua nini maana ya kivazi katika mwili wa mwanadamu, kwa maana ya kuzingatia stara katika mwili wa mwanadamu, wanamuona ni sawa sana yule ambaye hana alichovaa kuzingatia stara katika mwili wake. Kwa hiyo matendo mazuri ambayo tunayoyafanya tujitahidi sana kuyawekea kiini cha kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika hilo. Kwa dakika chache sana, tukiwa katika Ijumaa ya tatu ndani ya mwezi huu wa Shawwal, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutuwafikisha kukutana katika mazingira haya, mazingira ambayo ni wazi hakuna kilichotukusanya isipokuwa ni ibada kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Niwakumbushe miongoni mwa maswali ambayo unapaswa kujiuliza ndani ya maisha yako, ni nani mfalme wa maisha yako? Hili ni swali ambalo nikupe kazi ndugu yangu katika imani ya kulifanyia kazi katika Ijumaa ya leo ndani ya khutba zetu mbili atakazotuwafikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ni nani mfalme wa maisha yako wewe mwanadamu? Kwa nini tunauliza swali hili na kwa nini nakutaka ujiulize hili swali? Ukirudi nyuma kidogo, kabla ya kuingia katika mwezi wa Shawwal, tulikuwa katika ibada ya mwezi mtukufu Ramadhani. Ramadhani ambayo sote tulipambika na uchamungu na tabia njema alizotakiwa kuwa nazo Muislamu muumini anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu tulijipamba na ibada za swala, za sunna, za faradhi na zote kwa ujumla. Kuna watu tulijipamba na ibada za ukarimu wa kujitoa kwa maneno mazuri, lakini kujitoa hata katika zile amali zinazohusiana na mali tulizokuwa nazo katika vipato vya maisha yetu. Kila mmoja ana namna ambayo alizingatia ile rehma za Mwenyezi Mungu zilizokuwemo ndani ya mwezi wa Ramadhani ili azipate. Kuna namna ambayo alizingatia katika utendaji wake, akajipamba nayo, na kila aliyemuona alithibitisha kwamba huyu ni katika wale wacha Mungu na Waislamu na waumini anaowazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Ramadhani ikimalizika wameondoka na ucha Mungu. Ndio sisi ambao leo tumekutana tena hapa. Cha kujiuliza ni kwamba yale maisha ambayo uliyaishi ndani ya Ramadhani, hivi yalikuwa ni maisha yako wewe au yalikuwa ni maisha ya mwezi wa Ramadhani? Yawezekana bado swali hili halijafunguka. Maisha ambayo uliyaishi ndani ya Ramadhani, chukua sekunde kadhaa, dakika moja, dakika mbili, hata lisaa, hata siku nzima, jifungie ndani kwako, ujiulize wewe mwenyewe kwa nafsi yako, kwa sababu balil insanu ala nafsihi basira. Ramadhani, namna ambavyo niliishi kutafuta rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale maisha niliyoyaishi ndani ya Ramadhani ndiyo maisha yangu mimi au ni maisha ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tofauti yake ni kwamba kama yale yalikuwa ni maisha ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, manake nje ya Ramadhani hautoishi vile ambavyo uliishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kama maisha yale yalikuwa ndio maisha yako wewe, ambaye hata Ramadhani imemalizika lakini bado upo, Ramadhani imekwisha lakini bado upo, Ramadhani imeondoka lakini wewe bado upo na nafasi bado unayo. Ikiwa yale ndiyo maisha yako khalis, maana yake ni kwamba mpaka leo bado utaishi kwa sifa zile zile ambazo ulijipamba ndani ya Ramadhani, utaendelea kujipamba nazo na utaendelea kuishi nazo mpaka pale utakaporejea kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Katika mfumo kama huo ndiko ambako ndani yake panazalikana na hili swali, ni nani mfalme wa maisha yako? Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika yale anayoyaridhia na tufanye yale ambayo anayapenda na turudi katika njia anayoitaka ili tuweze kufanikiwa hapa duniani na kesho tutakaporejea kwake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wa usalli wa usallim ala habibihi sayyidina Muhammad ibn Abdullah salawatullahi rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'du, faya ikhwata almu'minina marratan thaniya usikum wa usi nafsi bitaqwa maulana subhanahu wa ta'ala. Kwa mara nyingine tena niwahusieni enyi waja wa Allah pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuhakiki kwamba kila ambacho tunakifanya ndani ya maisha yetu, kila ambacho tunakisema katika ndimi zetu, kila ambacho kinayapamba maisha yetu kwa watu mbalimbali, Tujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo mwanzo kukiona, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia anakishuhudia, na waumini wenye kuelewa nini maana ya iman na nini maana ya mwanadamu na nini maana ya utawala katika maisha ya mwanadamu, nao pia wanakishuhudia. Basi tengeneza umadhubuti na usahihi kwa kila unachokifanya, kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masiku kadhaa nikiwa na mmoja katika walezi wangu katika moja ya vipindi alivifanya katika moja ya media, aliulizwa na mmoja wa watangazaji walikuwa wakiendesha kile kipindi kwamba ni maneno yaliyoenea katika jamii na wengi tunafahamu hivyo kwamba mafanikio ya mwanadamu ili aweze kuwa na maisha bora ni lazima awe ni mtu bakhili katika maisha yake. Akatumia msemo wa kusema, watafiti wanasema watu waliokuwa bakhili katika maisha yao waliwahi kufanikiwa kuliko wale ambao sio mabakhili katika maisha yao. Alimuuliza shekhe, hili unalizungumziaje? Kilikuwa ni kipindi kinachozungumzia watu kujitoa kwa ajili ya wenzetu ambao wamepata maafa, tuwashike, tuwasaidie na tuwaunge mkono, kuwaonesha kwamba pamoja na mazito wanayoyapitia, lakini nasi tuko nao katika kuwapa faraja. Ndipo lilipozuka hilo swali, watu wanadai kwamba wale ambao waliishi katika maisha ya ubakhili ndio waliofanikiwa haraka kuliko ambao waliishi katika maisha ya kujitoa na kujitolea. Majibu ambayo aliyatoa, alimuuliza yule mtangazaji, kwa nini maana ya utajiri? Tunapozungumzia huyu ni tajiri, ni nani huyu? Jawabu likarudi katika maneno ya Imamu Ali karramallahu wajha, pale alipotaja mambo manne yanayomzungumzia mtu ambaye akitaka kujipamba na ucha Mungu basi ajitahidi kuyafanyia kazi mambo hayo manne: alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil walqanaa, kutosheka, kukinai, kukubali kwamba mimi ndio huyu na haya ndiyo maisha yangu, kupokea mipango aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vile unavyovitaka, ijapokuwa haviendani na level unayoitamani kuwa nayo. Akamwambia huo ndio utajiri. Ama vile ambavyo tunavimiliki katika maisha, ambavyo huyu anavyo kwa maana ya majumba, huyu anavyo kwa maana ya viwanda, huyu anavyo kwa maana ya biashara mbalimbali, huyu anavyo kwa maana ya magari na kadhalika, ile sio katika maana ya utajiri wa mtu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu na aliyefahamu maana ya utajiri katika maisha ya mwanadamu. Lakini ili ufikie katika levo ya kuridhika na kuipokea hali uliyokuwa nayo, ni lazima kwanza urudi katika lile swali ambalo tumelitanguliza katika hotuba yetu ya mwanzo, ni nani mfalme wa maisha yako? Katika sura 114 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul a'udhu birabbin nas, sema ewe Muhammad, najilinda kwa Bwana mlezi wa watu wote, Maliki nas, mfalme wa watu wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo mfalme wa kila anayeitwa mtu na kila kilichoumbwa ulimwenguni pamoja na ulimwengu wenyewe. Ukithibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo mfalme wa maisha yako, hautopata tabu yoyote juu ya yale ambayo unakutana nayo katika changamoto za maisha, ama yale unayokutana nayo katika changamoto za wale wanaokuzunguka ndani ya maisha yako. Hautokuwa ni mwenye kutamani vya watu, kwa sababu Maliki Nas, mfalme wa watu wote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni yeye ndiyo aliyemkadiria huyo hivyo unavyomuona, lakini na wewe pia ndiyo yeye aliyekukadiria ukawa hivyo unavyojiona. Ukiwa katika sura ya kujua mfalme wa watu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Hautokuwa hata na ile hali ya kuwa na moyo wenye uchafu katika kuhusudu ama kuharibu mipango ya watu ambao ndani yake kuna mafanikio yao, hata kama mafanikio yao yanapitia katika daraja lako wewe na wewe haujafanikiwa, lakini kwa kuwa uwezekano wa kuwafanikishia mambo yao upo, wafanikishie na utawafanikishia, kwa sababu unaelewa mfalme wa hao wote pamoja na wewe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni yeye ndiyo ambaye amewawekeni katika daraja hizo ambazo mlizokuwa nazo ndani ya maisha yetu. Mtu mmoja aliwahi kunielezea moja ya shida alizokuwa nazo. Mara kadhaa alikuwa akiniambia shida alizokuwa nazo, zile ambazo ziko ndani ya uwezo wa kumtatulia, ilikuwa ni mwepesi wa kumtatulia. Lakini katika mara zote hizo alipokuwa akielezea shida zake na zikatatuliwa, moja ya mara na mimi pia nikamweleza moja ya shida nilizokuwa nazo kwake, akanambia inshallah tutalifanyia kazi, na ni jambo ambalo liko ndani ya uwezo wake. Ukapita muda pasina kulifanyia kazi, kwa maana ya kulitatua. Baada ya muda mrefu akaja tena kwa shida aliyokuwa nayo nyingineyo. Wakati anaanza kujieleza, ni kitu maarufu kwamba ukitaka kumwambia mtu akupe, hauwezi tu kumwambia moja kwa moja bwana nipe kitu fulani. Lazima kuna misamiati utakayoianza. Unajua wewe ndio bwana mkubwa, wewe ndio hivi, mtaani hapa hakuna anayekuelewa isipokuwa yule ambaye anajua maana yako ya kuwepo hapa mtaani. Hakuna anayekupinga hapa, ila kila mmoja anakukubali wewe. Utampamba na sifa ambazo unaamini kwamba hizi sifa ninazompamba nazo kwa ubinadamu aliyokuwa nayo huyu, nikimaliza sifa hizi katika kumpamba, nikimwambia shida yangu, mambo yatakwenda vizuri. Kwa hiyo naye alikuja na mipango kama hiyo hiyo. Unajua wewe ndio imamu wetu, wewe ndio hivi, wewe ndio hivi, ukikaa pale mbele bwana tunaona raha, ukifanya hivi. Sasa kwa sababu tumepitia katika maelezo ambayo tunayajua hayo, nikawa nishaelewa wapi anapoelekea katika misamiati aliyokuwa nayo. Akanambia nina shida ndugu yangu. Nikamwambia kabla kunieleza shida yako, tuliishia na mimi nina shida kwako, na ukaniambia utaweza kuifanya ndani ya uwezo wako, ipo, lakini kwa bahati mbaya mpaka leo haukulifanikisha lile, na mimi sikukulazimisha ulifanye, bali nilikuomba kwa maana ya kwamba kama unaweza kulifanya ahlan wa sahlan, kama uweze kulifanya ukinipa ripoti, nami nitatafuta namna nyingine ya kulimaliza hilo jambo, lakini ulikubali na hukulifanya. Yeye baada ya kujibiwa majibu yale alihamaki kwamba ina maana mimi na wewe kusaidiana mpaka tulipizane, yaani mimi kuja na shida yangu mpaka nitekeleze lile ambalo tulikubaliana huko nyuma. Kwa kuwa sikulifanya, basi na wewe huwezi kulifanya langu. Basi kuanzia leo usitokwambia shida yangu yoyote na usinisaidie tena. Mimi nakuona mtu mwenye maarifa bwana, ukikaa pale mbele tunakaa tunakutazama, tunakusikiliza, tunakuona mtu wa maana, kumbe huna maana yoyote. Akaeleza kwa namna aliona yeye ndiyo inafaa mimi kuelezwa baada ya majibu niliyompa. Maelezo yake alipotamatika, nilimtumia ujumbe unaosema, moja katika desturi zangu mimi nilizolelewa nazo na nilizozielewa katika maisha ya mwanadamu, pale anaponijia mtu kwa shida alizokuwa nazo ambazo ziko ndani ya uwezo wangu, mimi nina wajibu wa kumsaidia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati mwingine huleta mikononi mwangu riziki ya mtu mwingine. Siku moja sahaba alimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nyumbani kwangu kuna wageni wamekuja, lakini yule bwana una katika mwezi sasa haondoki. Nilikuwa na banda kule la mbuzi nimemaliza, kuku wamekwisha, hivi ninavyokuambia mifugo yangu imekwisha kwa ajili ya kumkirimu yeye, na mpaka leo bado yupo, hana mpango wa kuondoka, nami nishakatikiwa kule ndani. Na kuomba ya Rasulullah, tumia hekima zako muondoshe yule. Mtume alimuuliza yule bwana, je, tokea kuja kwake mshawahi kulala na njaa? Akamwambia hapana, hatujawahi. Mshawahi kupata tabu kwamba mnapitisha pasi ndefu kwamba mkipiga asubuhi mpaka jioni? Akasema hapana. Akasema kama hamjawahi kupatwa na kiasi kinachowapelekea kutopata riziki, ndio huna riziki. Mungu amekuletea huyo kwa sababu yake upate riziki.
Hiyo ndio hofu yangu, isije kuwa kwamba Mwenyezi Mungu amekadiria katika kipindi hicho huna mipango, mipango hainyoki, lakini katika zile dua unazomuombaomba akaona mja wangu huyo ameniomba sana, wacha nimjibu kwa sura hii. Akakuletea mmoja katika viumbe vyake ambao wakikaa hapo, kwa sababu wao riziki yao ni pana, itapitia mikononi mwako, mambo yatakwenda. Je, nimuondoshe au nimwache? Akamwambia basi muache. Sasa namwambia huyu bwana, anapokuja mtu akanijia na shida zake, liko ndani ya uwezo wangu, huwa sijiulizi mara mbili nilifanya au nisilifanye, kwa sababu mpaka amekuja kwangu, kitu ambacho ninaweza kukifanya, maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana fungu lake, huyu amelileta mikononi mwangu, natakiwa nimpe yeye. Lakini ikifikia hatua kama hivi ilivyofikia baina yangu mimi na wewe, kwamba ninakuelewesha juu ya ambacho tulikimaliza kule nyuma, wewe umekifasiri ndivyo sivyo, na kutoka maneno mpaka mwisho nafikia kusema sitakuja tena kwako na shida yangu yoyote na usinisaidie chochote. Mimi maneno haya siyahesabu kama ni matusi ama ni fedheha kwangu, bali ninachohesabu hapa, Mwenyezi Mungu lile fungu lako wewe ambalo kwa nalipitisha kwangu lishamalizika, amekutafutia sababu ili uwe hauna unachokipata, kwa sababu huna tena kutupita mimi. Kwa hiyo haya maneno haya ni sababu tu kwamba mimi na wewe iwe tumekata msaada hapa, lakini msaada uliokatika asili yake wewe hauna tena riziki wala fungu lako kupitia mimi. Kwa nini tunafika hapa katika maisha? Na mimi na wewe pia, aidha unao watu wanaokufasiri kwamba wewe unawanyima na una mipango ya kuwasaidia, ama wewe mwenyewe unayo mipango kwamba watu wakija kukuomba unaona kwamba nikiwapa hawa nitaishiwa, sitofanikiwa. Kwa ile neno la yule mtangazaji kwamba kuna watu wanaamini kuwa mabakhili katika maisha yao ndiyo kufanikiwa haraka. Inawezekana na wewe ndugu yangu upo katika mipango hiyo na una fikra hizo. Nikukumbushe kwamba mfalme wa watu wote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anao waja wake ambao amewaweka kwa ajili ya kuwa ni msaada kwa waja wenzao. Ndio pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, na mja wa Mwenyezi Mungu anapata msaada wa Mwenyezi Mungu muda wa kuwa na yeye pia yuko tayari kuwasaidia waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hofu yangu isije kuwa msaada unaopata kwa Allah ni kwa sababu ya misaada unayoitoa kwa watu. Ukijiona kwamba ubakhili ndio utakaokutoa haraka katika mipango ya kimaisha, eti tu kwa sababu fulani alifanikiwa kwa sababu ya kuwa ni bakhili, basi rudi katika aya hii ya pili katika sura 114. Mwenyezi Mungu anasema Maliki nas, mfalme wa watu wote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ni kuache ndugu yangu katika Ijumaa hii, ukienda kujiuliza katika moja ya changamoto za maisha yako unazozipitia, maswali yako ni mawili: maisha uliyoyaishi ndani ya Ramadhani ni wewe au ni maisha ya Ramadhani? Kama ni maisha ya Ramadhani, una wajibu wa kuyafanya yale maisha ni wewe, ili uendelee nayo mpaka Ramadhani ilipomalizika, mpaka utakapokutana na Ramadhani nyingine, ikiwa Mungu amekuandikia hilo. Lakini swali la pili ni kujiuliza, nani mfalme wa maisha yako? Ukipata jawabu kwamba mfalme wa maisha yangu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hautopata tabu na chochote kuhusu maisha yako wala kuhusu maisha ya wale wanaokuzunguka katika utafutaji wako, kwa sababu tupo katika jamii ambazo mfano wa karibu na mfano rahisi, misikitini humu tuna misikiti, mfano msikiti wetu huu, nisiende mbali, kwamba kile ikifika Jumatatu watu wanachangia maji, umeme, Alhamisi michango ya maji, umeme, Ijumaa za karibuni tumekuwa na mchango wa mambo ya ujenzi na ukarabati na maeneo mbalimbali. Kuna watu wao pakisemwa kuhusu mchango, yeye anakunja sura na akatoka, na uwezo wa kutoa nao, lakini hatoi. Na mbaya zaidi sio kwamba hatoi tu, akitoka anatoka na maneno ya kulaani kile kinachofanywa pale. Michango imezidi, watu kila siku kula tu, watu kila siku kula tu, hao isimama michango michango. Lakini huku anakokwenda ikiadhiniwa alasiri, anarudi hapa hapa, anakwenda kutawadha maji yale yale ambayo yeye aliona tabu kutoa 1000 yake kuchangia maji yapatikane, baadaye akija na kwenda kutawadha maji yale yale. Ndugu yangu Ustadh Rajab, Imam Rajab, wana mfano mmoja, kisa kimoja napenda kukitoa sana, nimalizie khutba yangu kwa kisa hicho. Mfalme mmoja aliwaambia watu katika kijiji chake kwamba kuna Tenki tumeliweka mahala fulani, yani kuna sehemu kuna chombo kimewekwa kikubwa. Kile chombo nataka kesho tukiamka asubuhi kiwe kimejaa maziwa, na pale watu wengi wafugaji, kwa kila mmoja apeleke ndoo moja ya maziwa katika lile tenki pale, tukiamka asubuhi tukute maziwa yamejaa. Walipotawanyika wale wananchi, kila mmoja alipokaa ndani kwake anafikiria ndoo ya maziwa lita 20 niipeleke pale kwa sababu tu amri ya mfalme. Itawezekanaje? Si nitakuwa nimekosa hapa? Maana kama vile wewe ambavyo unajipigia hesabu kwamba 10,000 niitoe hapa, 10,000 si nitakuwa nimepoteza mimi, 5,000 hii si nitakuwa nimepoteza. Nao pia walikuwa na mipango kama hiyo hiyo, nitoe ndoo nzima lita 20 ambayo nikiuza pengine napata labda 20,000, 30,000, 40,000, nikaitoe bure tu kwa sababu ya amri ya mfalme. Haiwezekani. Cha kufanya ni kipi? Na nisipotekeleza tutapata adhabu watu wote. Sasa nifanyeje? Kila mmoja yupo kwake anawaza. Jawabu alolipata hivi, katika wananchi wote wale wakiweka ndoo za maziwa, mimi nikaweka ndoo ya maji, mfalme atajua kama kuna ndoo ya maji imewekwa mle? Jawabu kwamba hatojua. Atajua yote nini? Ni maziwa. Kwa cha kufanya mimi hapa nikaeke ndoo ya maji mle ili ninusurike na kutoa maziwa. Kumbe huyu hivi anavyowaza na nyumba ya pili yake naye pia anawaza hivi. Mwisho wa siku mawazo yale waliwaza watu wote wa kile kijiji, kila mmoja kwa njia yake ya siri akaenda kumimina maji mle. Na bahati mbaya kila anayemimina hatazami mle ndani kuna nini, yeye anamimina tu haraka haraka, kisha huyu anaondoka na akijua kwamba maziwa wenzake washayaweka. Kufika asubuhi, mfalme anakwenda kwenye ile tenki kuangalia maziwa yaliyowekwa, anakuta maji tupu ndio yaliyojazwa mle. Maanake watu wote wamejaza maji, hakuna aliyeweka maziwa. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja alikuwa anaangalia kwamba nikitoa maziwa haya mimi nimepoteza hela, mwenzangu ataweka maziwa, mimi nitaweka maji. Sasa na michango pia ni hivyo hivyo. Iko siku wewe unaona kwamba kwani lazima mimi nitoe leo, wacha wengine watoe bwana, mimi nishachoka kutoa toa. Unaondoka, mtaondoka wote siku, atabaki imamu bila ya chochote kilichochangwa, naye pia atazima maiki, ataondoka. Tutakuja siku ya pili, tutafungua koki hazina maji. Utasubiri kwa dukani kwako usikie adhana inaadhiniwa. Mbona sijasikia adhana ya mzee Saidi Idrisa? Hakuna adhana iliyoadhiniwa. Kumbe nini? Umeme pia hakuna. Ni nani atakayekuwa mwenye jukumu la kulaumiwa? Tunafika kwenye mazingira hayo kwa sababu tunaamini kwamba haya maisha tuliyokuwa nayo sisi ndio wajanja, na tunasahau kwamba mfalme wa maisha haya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa utakavyokuwa, kama wewe ni tajiri, kama wewe ni mfanyabiashara hodari, wewe ni mkulima madhubuti, chochote utakachokuwa nacho katika mafanikio ya maisha yako, usikione kwamba umekipata kwa sababu ya ujanja na mipango mizuri uliyokuwa nayo. Hizo ni jitihada tu. Kuna watu toka wazaliwe hawajawahi kufanya biashara, lakini ni matajiri na wanaishi maisha mazuri. Ninaye mimi ndugu yangu huyo toka azaliwe hajui biashara kufanya, lakini wazazi wake walipokufa walimwachia mali, yeye mpaka leo maisha yake anatumia mali za wazee wake, na hajawahi hata kutembea kwa miguu hapa mpaka Magomeni. Hajui karaha ya kutembea kwa miguu hapa mpaka Magomeni, hajui. Na kila mwaka anabadilisha gari. Hajawahi kufanya biashara kama, na hajawahi kutafuta chake. Anaishi maisha waliotengeneza wazee wake. Sasa wewe usije ukadhani kwamba kwa sababu nina elimu ndio maana nimepata maisha haya, kwa sababu nina akili mimi ni genius ndio maana nimepata maisha haya, kwa sababu mimi nina mipango iliyonyooka ndio maana nimepata maisha haya. Kuna watu wana elimu kushinda wewe na maisha yao ni ya hovyo. Kuna watu wana mipango kushinda wewe na maisha yao ni ya hovyo. Na kuna watu ni mabogas kabisa, hawana elimu yoyote kuliko wewe uliokuwa nayo, lakini maisha yao yamenyooka, wamefanikiwa, na wenye elimu wanawaita mzee, bwana mkubwa, mheshimiwa, wanawaita hivyo. Kwa nini? Kwa sababu wanacho ambacho kinaendeshea maisha ya watu. Ni nani mfalme wa maisha yako? Swali kalifanyie kazi ili uyatengeneze maisha yako kuwa ni maisha bora ambayo uliyaishi ndani ya Ramadhani yasiwe ni maisha ya Ramadhani, bali yawe ni maisha yako wewe katika uhalisia wa maisha yako. Inna Allaha ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma anil khulafa'ir rashidin al-khalifa sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib رضوان الله تعالى علينا وعلى كل أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم، ولذكر الله تعالى عز وجل وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.